Hello my beautiful people, mambo vipi? Mko poa? Natumaini wote hamjambo kabisa na mnaendelea vizuri na majukumu yenu ya kila siku. Okay? Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, mimi hapa naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu kinachonasho zaidi mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu mara moja tunapokuwa tumetoa. Sawa eh? Okay, basi karibuni sana kwa sababu topic ya leo sio ya kukosa. Okay, natumaini unaipenda ngozi yako, unaijali, unaigharamia sana, hata kama sio sana, utakuwa unaigharamia kwa namna moja au nyingine, si ndio eh? Okay, katika vitu muhimu sana ambavyo unapaswa kufahamu kwenye ngozi ya mwili wako kwamba jua linaharibu ngozi kwa 90%. Katika vitu ambavyo vinaharibu ngozi, cha kwanza kabisa ni jua kali, sawa eh? Hata kama ni jua la kawaida, jua kama jua linaharibu ngozi yako. Na ndio maana tunapaswa tukinge ngozi yetu kutoka kwenye miale ya jua. Jua linasababisha mikunjo kwenye ngozi, jua linasababisha kubabuka kwa ngozi, jua linasababisha ngozi ionekane imefubaa. Kama ngozi yako imefubaa, wewe ni mweupe kwa mfano, lakini ngozi yako imefubaa, jua kwamba kitu cha kwanza ambacho kinasababisha ngozi yako ifubae ni jua. Kama ngozi yako inajikunja kwa kasi na vitu vingine vingi vingi, ni unaona ngozi yako inaenda tofauti na umri wako, jua pia ni kitu ambacho kinasababisha ngozi iende tofauti na umri wako. Una miaka labda 25, 30, lakini unaonekana una miaka 35 au 40, ujue hilo ni jua pia linasababisha ngozi yako iendelee kuzeeka, kufubaa na kuwa mbaya tofauti na muonekano wake, okay? So kwenye video hii nimekuja kuelezeeni kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya cha kiasili kabisa ambacho kitakusababishia ngozi yako iendelee kuwa nzuri, miale ya jua isikupige direct kwenye ngozi ya mwili, na hata kama ikupiga kwenye ngozi ya mwili basi ikutane na hicho kitu ambacho unakipaka ambacho kitakukinga usipate madhara ya moja kwa moja. Okay, tunaposema kwamba urembo asilia unaathiriwa sana na jua, hatumaanishi kwamba ni ngozi peke yake, kwamba ndio inaathiriwa na jua, inazeeka, inafubaa, hapana. Lakini pia hata nywele zetu. Hivyo unajua jua likiwa kali linakausha pia unyevu kwenye nywele. Ukitembea juani siku nzima unyevu unakauka. Na endapo mtu uzingatii kuweka unyevu kwenye nywele zako, hakika nakwambia nywele zako zitakuwa kavu muda wote, zitakakamaa, zitakatika ovyo, zitaharibika. Sawa eh? Kwa hiyo jua linaharibu urembo wetu wote asilia, nywele na ngozi ya mwili. Kwa hiyo usijali tu ngozi yako ya mwili ndio unapaka sunscreen ya kukinga miale ya jua isikupige, hapana. Hata nywele zetu pia inabidi upake sunscreen ili ile miale ya jua isiende kuharibu nywele zetu moja kwa moja na unyevu kwenye nywele zetu usipotee ovyo. Sawa eh? Najua mtakuwa mnawaza, he, mpaka nywele ina sunscreen? Hapana. Usiogope, ni kitu cha kawaida sana na wengi mnafahamu sunscreen ambayo inatumika kwenye nywele, lakini labda mtakuwa mnaipuuzia, okay? Sunscreen kama sunscreen ni bidhaa ambayo ni ya gharama sana. Kiukweli kwa maisha ya kawaida sisi wa Tanzania, maisha ya uchumi wa kati, wengi sana wanakuwa hawawezi ku afford kununua sunscreen kwa ajili ya kulinda ngozi zao. Sunscreen nyingi ambazo ni nzuri labda kuanzia 50,000, 60, 70 na kuendelea. Sasa kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida sio rahisi mtu ku afford kitu kama hicho, alafu nakuta kidogo tu kwa hivi 50,000. Kwa hiyo mtu anaona, ah, bwana ya nini? Kama mbona sisi mabibi zetu wameishi, walikuwa wanajipaka tu mafuta ya kawaida wanaishi, kwa hiyo mtu anaacha. Lakini sasa miaka inavyozidi kwenda, jua linazidi kuwa kali guys. Jua linazidi kuongezeka mpaka wataalamu wa mambo ya anga na wanasayansi wa mambo hayo wanasema kabisa kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, hii mionzi ya jua inazidi kuwa kali, kwa hiyo inabidi tuendelee kulinda ngozi zetu, sawa eh? Na kama mnavyofahamu, mionzi ya jua ni mikali zaidi kiasi kwamba inaweza kusababisha mpaka kansa ya ngozi ya mwili, sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unajali ngozi yako, hakikisha unajali kweli kweli, na nywele zako pia hakikisha unazijali kwa moyo wote, okay? Kwa hiyo sunscreen gharama sana, lakini sasa kuna sunscreen ambazo ni za asili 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 asili, tunaishi nazo na hamjui kama ni sunscreen. Na ukizitumia sunscreen hizo, hata kama ukitembea kwenye jua, basi unatembea unadunda, na nywele zako pia zitakuwa zinafurahia kwa sababu hazitopata madhara yote yale yatokanayo na jua, okay? Je, ni sunscreen gani hiyo? Okay, sunscreen kama sunscreen. Sunscreen yetu hiyo ni bidhaa bora sana ambayo tunauza sisi siku zote, siku zote, siku nyingi sana. Je, unafahamu kwamba hii African Shea Butter, Shea Butter ile original. Guys, zingatia, Shea Butter iwe original ni sunscreen ya asili. Hata ukiingia Google ukaandika natural sunscreens au sunscreen za asili, Hii itakuwa namba moja kuorodheshwa pale kwenye orodha yako ya vitu ambavyo vinatajwa. Guys, shea butter sunscreen ya asili inafanya kazi vizuri sana kwenye kuzuia ngozi yako isiharibiwe na miale ya jua, okay? Sasa kuna watu ambao wanatumia shea butter kwenye mwili guys, especially shea butter yetu, matokeo ni wanayapata kwa haraka sana. Kwa mfano huyu ambao nimeposti hapo hiyo feedback ni mteja ambaye amenunua kama wiki 2 zilizopita, yeye pamoja na wenzie walinunua shea butter kwa ajili ya ngozi ya mwili wao. Matokeo ambayo wameyapata ni ya ajabu sana. Ngozi zilikuwa zimefubaa. Kufubaa kwa ngozi pia husababishwa na jua kama nilivyosema. Kwa hiyo baada ya kupaka shea butter yangu hii, hatimaye ngozi ikaanza kurejea kwenye hali yake kama kawaida, lakini pia ikaanza kushine, kuteleza. Shea butter ina kazi ya kufanya ngozi iteleze, ilainike vizuri, inafanya ngozi uwe na rangi moja mwili mzima kiasili, yaani inakupa ile rangi yako ya asili. Kama mnavyofahamu, tunatembea juani siku nzima, asubuhi mpaka jioni, pilika pilika za hapa na pale, mwaka mzima, miaka miwili mitatu, ndio maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo siku zote tunavyozidi kufanya hivyo, ngozi inazidi kufubaa, kufubaa na kuharibika. Kwa hiyo ukianza kutumia shea butter itaanza kurudisha ngozi yako taratibu, na ikisha rudi basi ile rangi yako ya kufubaa itaisha, utabaki na rangi yako ya asili ambayo ni nzuri, ambayo ni ya mwili mzima, rangi moja. Na pia baada ya hapo itaendelea kutunza ngozi yako isiharibike tena kutokana na miale ya jua. Kwa hiyo nakushauri wewe mpendwa wangu ambao unaangalia hii video, kama unavyofahamu channel hii ni ya urembo asilia na bidhaa zetu ni asili kabisa, na kushauri utumie shea butter kupaka kwenye mwili wako kwa sababu utapata matokeo mazuri. Unapaka tu kama lotion au moisturizer, inatunza mwili vizuri. Hata kama ngozi yako kavu vipi, ukipaka shea butter utajisikia ni laini sana. Pia hata mikono yako utasikia ni milaini muda wote. Yaani shea butter sio ya kukosa, kwa sababu kuna watu wengine ambao wananunuliaga watoto wao hizi bidhaa. Unakuta yani ananunua hata kilo moja nzima ya shea butter kwa ajili ya familia yake, watoto wake na vitu vingine. Watoto wanapendeza, wanakuwa na ngozi nzuri. Yaani ukimwangalia hivi mtoto mpaka unajiuliza anapaka kitu gani? Kumbe ni shea butter, okay? Lakini pia kwenye nywele nimefundisha sana. Kuna ile lock method au method ya kuweka unyevu kwenye nywele zako. Ile C kwenye ile lock, C ya mwisho ile ni cream or butter. Tunapaka shea butter mwisho kwenye ile method ya nywele, kwa sababu shea butter ndo inaenda kutunza unyevu kwenye nini? Kwenye nywele zetu. Unyevu wote ambao umeweka kwenye ile method ya lock unakuja kutunza ile cream or butter ambayo unaipaka mwishoni, ambayo ndo shea butter, ili usiishe mapema, sawa eh? Kwa hiyo unapopaka shea butter ule unyevu unatunzwa, hata kama jua itakupiga, shea butter bado itaendelea kufight nywele zako zisipoteze unyevu, zisikauke kabisa. Kwa hiyo guys, inawezekana wengi mna shea butter zenu mmeziweka ndani, hamjui kwamba shea butter ina nguvu kubwa sana. Huenda ukianza kutumia shea butter utaacha kutumia gharama nyingi kununua vipodozi mengi ambayo umeweka ndani kwako, ukabaki unatumia shea butter na matokeo yote ambayo umeyapata kwenye hivi vipodozi vyako ukapata kwa pamoja kwenye shea butter moja tu, sawa eh? Kwa hiyo guys, nawashauri sana tumieni shea butter wapendwa. Ngozi zenu yani mtazipenda, mtateleza, yani utapata ngozi ya kuteleza, ngozi nzuri mwili mzima. Kama ngozi yako ina vipele vipele vile vya wewe mwilini huko sehemu labda za makalio, humu unakuta mtu labda una vipele vipele humu mote, sehemu mbalimbali. Ukipaka shea butter guys, ukazingatia kupaka shea butter vizuri, ukishaoga tu kabla ngozi haijakauka sana, unapaka shea butter. Usipake shea butter ngozi ikiwa imesha, ukafuta ngozi ukazunguka mpaka ukauke, hapana. Ngozi kabla haijakauka sana na maji yale ndo unapaka shea butter. Ukijifuta tu hivi, malizia kupaka shea butter sasa. Guys, vipele vitaisha vyote. Ngozi yako itakuwa ni ngozi ambayo ni ya kuteleza muda wote, okay? Okay, mimi leo wala sina la kusema sana, sina mengi sana ya kuwapotezea muda, lakini nimekuja tu kuwakumbusheni kwamba msisahau kutumia sunscreen kwenye ngozi zenu na kwenye nywele. Guys, nywele inahitaji sunscreen ambayo ndio shea butter yetu, tunaipaka ili iweze kutunza unyevu wa nywele zetu. Kwa hiyo unapokuwa unapaka shea butter, basi nywele zako pia zitachekelea, zitafurahia kwa sababu hazitakuwa kavu, utafurahia ulaini muda wote, hazitokatika, hazitakuwa nyekundu, hazitokamaa tena kirahisi rahisi, sawa eh? Lakini hakikisha pia unazingatia lock method kwa sababu unyevu unaingiliana. Ukipaka shea butter bila kupaka leave-in conditioner au mafuta pia sio vizuri, sawa eh? Kwa hiyo lazima kwenye nywele uzingatie hiyo zoezi zima ya kupaka unyevu kama lilivyo, okay? Kama hujasubscribe basi subscribe. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema, nawatakieni pia utekelezaji mwema. Bye.